Una takriban pauni milioni 100 kwenye Fantasy Premier League kwa ajili ya kuzitumia na kuzidistribute kwa wachezaji takriban 15 ambao utawatumia kwenye vikosi tofauti tofauti. Performance yao itazingatia sana kile ambacho wanakifanya uwanjani, uta earn point na utaweza kushindana na watu wengine pia kwenye ligi tofauti tofauti za fantasy. Sasa mara baada ya international break, viko vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuzingatia wakati huu ambao unafanya mabadiliko au ndo kwa mara ya kwanza unaingia kwenye fantasy. Vipo vitu vya kuzingatia kwa wachezaji tofauti tofauti ambao utaenda kuwachagua katika kipindi hiki. Jambo la kwanza, fahamu ya kwamba wako wachezaji ambao wamepata majeraha tofauti tofauti kwenye michezo ya kimataifa, na baadhi ya hawa wachezaji pia watakosekana katika michezo ya game week 4 ambayo iko kwenye fantasy pale kwenye vilabu vyao. Kukosekana kwao maana yake inakubidi na wewe uwaondoe kwenye kikosi, kufanya transfers, ama pengine usiwatumie kabisa kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye Fantasy Premier League. Wachezaji hao ni sehemu tu. Yupo mchezaji kama William Saliba ambaye inawezekana na kuna uwezekano mkubwa sana akakosekana pale. Manchester City kuna John Stones, yupo pia Omar Marmoush aliumia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Misri, lakini pia Manchester United yupo Diogo Dalot pale, yuko Matheus Cunha. Ukienda kwenye vilabu vingine tofauti kama Liverpool, pengine wanaendelea kumkosa pia Jeremy Frimpong ambaye aliumia. Wako wachezaji wengi tu tofauti tofauti ambao wamepata majeraha katika timu zao za taifa ambao kwa hivi sasa inakubidi uwaweke kando, usiwatumie pia kwenye Fantasy Premier League. Kwa hiyo hakikisha unazingatia sana wachezaji ambao ni active, hawana majeraha na hawatakosekana katika michezo kwa maana ya game week 4. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni gharama ya wachezaji ambao wanaenda kuwatumia. Ukimchukua Mohamed Salah pamoja na Erling Haaland kwenye kikosi chako unapunguza depth ya aina ya wachezaji utakaowatumia. Utajikuta una balance angalau kwa pauni milioni 5.5 au milioni 7.5 kwa wachezaji, na unaweza kushinda kupata wachezaji ambao wana quality na wana deliveries kubwa kiwanjani. Kwa hiyo zingatia sana namna ambavyo una balance kuliko kutumia pauni zaidi ya milioni 28 kwa wachezaji wawili. Unayo nafasi ya kuwatumia baadhi ya wachezaji kama kina Munoz, unayo nafasi ya kuwatumia wachezaji kama kina Jean Philippe Mateta ama pengine Beto kwenye klabu ya Everton na wengineo. Hawa kidogo watakupunguzia bajeti yako na watakufanya uweze kubalance kikosi chako, lakini pia earn point nyingi zaidi, sababu kumbuke pia hawa wachezaji wanafunga. Jambo la tatu ambalo unapaswa kuzingatia pia ni aina ya michezo ambayo wanakwenda kukutana nao wachezaji. Mfano, kuna watu ambao wanaingia kwenye fantasy wiki hii na uchaguzi wao utawaambia baadhi ya wachezaji. Mfano, mechi ya Manchester City dhidi ya Manchester United sio uchaguzi mzuri sana kuwatumia wachezaji wanaohudumu katika eneo la ulinzi kwa timu zote mbili. Yawezekana labda Manchester United, lakini kumbuka Man City hapo wana wachezaji wengi ambao ni majeruhi hasa kwenye eneo la ulinzi. Wakina Josko Gvardiol wana hofu kubwa kama watashiriki Manchester Derby. Wachezaji kama kina John Stones wameumia, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine kama kina Abdulkadir Khusanov, Ait Nouri ni miongoni mwa wachezaji ambao kuna hofu kubwa kama watapatikana kwenye mchezo wa Manchester Derby. Lakini pia udhaifu wa safu zote za ulinzi unashauriwa usitumie sana wachezaji wa namna hii. Mchezo mwingine mgumu ni mchezo wa Arsenal dhidi ya Nottingham Forest. Arsenal ni wazuri kwenye defense, pengine kumkosa William Saliba kunaweza kuwateteresha, lakini wana wachezaji wazuri kwenye lile eneo la ulinzi ambao wanaweza kureplace nafasi yake. Kwa hiyo kuwatumia wachezaji wa Nottingham Forest, mfano kina Chris Wood, inawezekana usiwe uchaguzi mzuri zaidi, kwa sababu wasipofunga hawa wachezaji, hasa wanacheza eneo la ushambuliaji, utapata nafasi ndogo sana ya kupata pointi nyingi. Kwa hiyo kwenye mechi kama hizi unaangalia mtu anaenda kukutana na mechi gani. Opt mechi labda kati ya Fulham ambao watakuwa nyumbani, Crystal Palace pia watakuwa nyumbani, na wote wanaenda kucheza against Leeds na mwingine against Sunderland. Hizo ndio mechi ambazo wanakwenda nazo, na unless otherwise tumia wachezaji ambao kwenye mabeki ukiamua kuwachagua wana hudumu zaidi kwenye fullback za pembeni. La tatu, zingatia pia wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye international break. Mfano, mchague mchezaji kama Erling Haaland, kafunga magoli matano kwenye mchezo mmoja tu ambao ametumikia timu yake ya taifa. Lakini wachezaji wengine ambao wamefunga pia na wamekuwa na kiwango kizuri ni mfano Bernardo Silva, amekuwa na kiwango kizuri na amefunga huko kwenye timu yake ya taifa. Wachezaji tofauti tofauti kulikuwa kuna kiwango kizuri. Jambo la nne ni wale wachezaji ambao walikuwa rated high kwenye game week 3. Na hawa wachezaji unamzungumzia mtu kama Jack Grealish ametoka kuwin Premier League Player of the Month kwa maana mchezaji bora wa mwezi. Unamzungumzia mchezaji kama Joao Pedro kwenye klabu ya Chelsea, ndio mchezaji aliyenunuliwa zaidi kuliko mchezaji yoyote na amekuwa na kiwango consistently toka mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa hao ni wachezaji ambao wazingatie sana performance yao, izingatie sana wamefanya nini.
kwenye mechi zilizopita. Hata Philippe Mateta amekuwa na kiwango kizuri pia, amekuwa akifunga. Hawa ni wachezaji wa kuwatazama sana. Mchezaji mwingine ni Jurrien Timber, ametumika vizuri. Kwa hiyo zingatia game week 3 hawa wachezaji wamefanya nini, halafu pengine wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye game week 4. Halafu sasa kuna zile rare cards, wale wachezaji wadogo wadogo, mfano akina Gudmundsson, mfano ukienda Wolves pale kuna Jorgen Philip Strand. Wako wachezaji tofauti tofauti ambao ukienda kuwatumia kwenye timu yako hawatakugharimu gharama kubwa, lakini sasa hizo ndo zile lucky card. Unamweka mchezaji anaweza asifunge, lakini siku ndo anaweza akamka na hat-trick au magoli mawili au anakupa pointi nyingi zaidi kwenye fantasy. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia. Alafu join pia leagues ambazo kidogo zina ushindani mkubwa, unafanya vizuri kwenye fantasy all the way. Kutokea IREM TV, endelea kusubscribe channel yetu, matukio mbalimbali ya kimichezo, matokeo pamoja na taarifa unazipata kwetu.